Those whose minds are steadfast because they trust in you. Unasikia vile inasema you will keep perfect peace.
Yes. Keep. Yes.
It means that the perfect peace comes from God.
Yeah.
Mungu peke yake ndiye anaweza kupea perfect peace.
And it also means there is peace.
Yes.
But pia kuna perfect peace.
Yeah. Yeah, that creates the big difference.
Kuna tofauti.
Kuna peace, but the perfect peace comes from God.
Perfect. Yes. Exactly.
You know, human beings cannot give you the perfect peace.
Ah, they can't.
It means that this perfect peace of God is not man-made.
Yes.
It is godly.
Yes.
Alafu inasema, to those whose minds are steadfast. You know, this ni, to those whose minds are focused on God.
Yeah.
You know, you draw all your attention, unaweka attention yako yote kwa Mungu. You know, when challenges come, when things are not working out, ni nani unakimbilia?
Kabisa.
Who do you rely to give you that perfect peace?
Yes.
Vitu zikiwa budget mkisikia inapanda, ni unaanza ku blame the government ama ni nani unategemea? Hmm?
It's very true.
It's true, Mr. Kimotho.
Hapo kwanza, hapo kwa perfect peace. Wakati tunajiachilia kwa Mungu, tuna rely kwa Mungu, because sometimes unasikia mtu akisema, "Give me some peace, I just want to be alone." So hiyo ni ile human.
Yeah, I want to be alone, you know.
Yes, you just want to be alone. Hiyo sasa ile ni ile human.
Hiyo ni ya mwanadamu.
Lakini sasa Mungu naye anakupatia the perfect one. Hata ukiwa alone, hata ukiwa among people, hata ukiwa anywhere, ya Mungu inaingilia pale na inakusaidia.
Yeah. Alafu unajua tuambiwa trust, unaona, because they trust in you. Kumaanisha trusting in God is the foundation to get that perfect peace.
Yeah. Yes.
Trusting in God alone.
Yes. Yes.
Si mtu mwingine mwanadamu, Mr. Kimotho.
Unajua the word trust, eh? Yeah, sometimes inakuwa associated na kitu kama risk taking. Because wakati una trust inamaanisha sasa mambo yako yote, effort yako yote yote unaekelea pale.
Iko hapo. Yeah, the way watu wana trust na insurance.
Yes.
Trust in God the same way.
Atika kitu akifanyika unafanya nini?
Insurance, yes.
Yes. Sasa wakati una trust na Mungu, sasa anaona yenyewe sasa ameamulia. So na kwa sababu hajai niona, hajaifanya, ameamua kuni trust, eh, wacha sana mimi nenda niingilie pale kati nimpatie the perfect peace ambayo
And this means that unaona hapo kwa tumeambiwa because they trust in you, that is God.
Yeah.
It means that the trust is supposed to be continuous.
Pia because unajua, nini, I also remember Apostle akituhubiria akituambia David alikuwa akishinda hii vita, hata rely na ile victory next time, bado ataenda kuinquire bado from God.
Continuous. Yes.
So hiyo actually inatuonyesha ya kwamba it should be continuous, si safari moja.
Yeah, it's true.
So inamaanisha every time, every second, in every situation, in everything, hata kama ni kitu inakaa namna gani, just trust in God.
Yeah, it's true.
Yeah, hiyo ni mzuri.
And this demands us a spiritual discipline. Trusting in God is not easy, Mr. Kimotho. Like, ukipatwa na shida, ukisikia unaitishwa school fees, unaambiwa wanafunzi atafukuzwa and you need 20,000.
Yeah.
Who do you trust upon, you know?
And it is not easy because sometimes we tend to do our own calculations very fast and try to rely on our own plans, on our mechanism, kalon, kanini, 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 hiyo mambo yote.
Families. Yes. Mi nakaa.
It is all good because sasa hiyo ni human nature.
Yes, it's human.
But sasa kuna ile yenye ni ya Mungu. That's why unaona sasa anatuambia atatupatia perfect peace to keep on relying, and it should be continuous trust. Something that's,
Ama mi napatwa na shida, nafikiria mambo ya pesa, nafikiria Mr. Kimotho hakai kukosa pesa.
yeah.
Nikimwomba najua atanisaidia. You know, that is trusting in man. You first unaanzia na Mungu, ndio Mungu anakuletea hao watu.
Yes. Yes. Exactly.
Yeah, so mpendwa mtazamaji, trust in God because that is the key to, na Mr. Kimotho ametuambia there is a difference between peace and perfect peace. You know, God gives us the perfect peace. It means that you're supposed to be trusting in God, and this demands you, it's supposed to be continuous, secondly, and it demands spiritual discipline that in case, you know, challenges zimekuja, the external chaos, God gives us the inner peace.
Yes.
And when you have the inner peace, inakupea stability. Yeah, and today, that is the verse of the day, today being on Monday. We have the current affairs together na Bwana Kimotho to make sure that you stay updated of what is happening. Mr. Kimotho, I have my Daily Nation with me here.
I have the Standard newspaper.
And what are the top stories of today?
So the top story ambayo iko hapa, and I'm very grateful tumeanza na the word of God, ambayo sasa inatupatia more encouragement.
Encouragement to trust in God.
So, yes, such that hata tukiona headlines zenye zinakaa kubwa kubwa hapa hivi, already kuna ile neno ambayo inatupatia nguvu. Tunaelekea, tuko msimu ya kutayarisha mambo na budget.
Yeah.
So na hiyo imekuwa ikiangaziwa sana, unaona in so many departments, in other ministries. So hapa That is the headlines, inasema budget betrayal. So the government is preparing to storm back, eh? A blood-stained briefcase in hand to wiring the last drops from that is a crumbling economy. Budget making has mapped from a duty to serve citizens into a desperate bid for the state's survival. For millions of poor who are barely hanging on, it's yet another demand to tighten already fried debts. Last year, financial bill protest cost dozens of young lives, yet the regime, kuna hyphen, debt, that is a deaf and unshaken, then kuna press on. So hell bent on taxing even the air Kenyans breathe. So unaangalia hapa kwanza iko na very depth information ya kwamba despite of how things they are, bado the government haikusikiza watu. Then hapo wanasema such that hata the state survival depends now na the taxes, eh? Na unajua ni watu wangapi watakuwa wakiumia.
Yeah.
So this story kwanza imewekwa, that is a page 4, page 5 and also page 6. And remember that this budget, kulingana na vile ambavyo wanasema, because ukumbuke wakati kulikuwa na ile, that is the financial bill ambayo ilikuwa na contest, the government ili keep on kusema ya kwamba due now to that demonstration ilikuwa pale, we were not able to meet certain demands or certain targets that were there. So bado walizidi kuturudisha pale.
Yeah, it's
Mkitaka kitu mnaambia, mnakumbuka ile demonstration yenye ilikuwa pale ilifanya hiyo finance bill tusiweze kufanya nini, kufikia the target ambayo ilikuwa pale.
Which is not a genuine reason.
At the same time, wakisema hivyo, ukiangalia kwa counties nakuta wamepatiwa billions, kutoka kwa ministry hiyo wamepatiwa billions, Ukikuta kwa wengine hapo wamepatiwa, bado kuna air travels, bado kuna yale mambo mengine.
Billions and trillions and millions.
So hatujaona pia any other effort ambayo imefanya nini, maybe ambayo one ministry inasema sisi tume cut cost kwa sababu ya due venye mambo yako, tumepeleka kwa mambo ambayo iko serious. Tuliona hata actually unakuta ministry ingine wanatoa pesa kwa health wanapeleka kwa wengine. So as we prepare now for the budget, watu wako na hiyo sentiment ya kwamba that hii budget ambayo inakuja itakuwa na more taxation. Unajua ikikuwa na more taxation, ile gap ya poverty bado inakuwa pale, because si ati pesa zinaongezeka, ni kwa ile tu ile pesa ambayo iko pale ndio inaongezewa mambo mengine ambayo yanakatwa katwa pale.
Itaongezeka.
So this newspaper inajaribu kuelezea pale, na pia kwa page 5, that is inaoneshana hapa, and actually mwenye alipiga hii picha alifanya vizuri because sasa hapa inaoneshana mama wa soko na yeye ndiye alipewa kipaumbele kwanza na the government, eh? Na that is the small and medium enterprise hit by that is the rising cost. Kuna slow sales and a shrinking profit margins. So unaangalia hapa, wengi hata wanasema ya kwamba hata kama hii ni hii soko, hii matunda haiendi sana, watu hawanunui sana. Na unajua wakati watu hawanunui sana, ukiangalia kama ya matunda ambayo yako pale, inamaanisha yataweza kuanza kuharibika. So at the end of the day utakuta huyu muuzaji ambaye ako hapa atafanya nini? Ataenda into losses. Yet the government on the other hand bado iko upande huu, inafanya nini? Inampungia mkono, bado tunataka, bado tunataka, we need more from you, we need more from you.
Tunataka, tunataka,
So kuna hiyo mambo ambayo iko hapa imeangaziwa, that is in page 4, page 5, na pia nimeona pia page 6 pia wakiongelea Yes, because now hapa page 4 inaelezea now the hardship ambayo Kenyans wamekuwa wakipitia na hata pia revenue performance inaoneshana hapa.
Page 4, 5 and 6.
Hapa pia na kwa hii picha inaelezea yale maswala wanabiashara wanapitia, the challenges ambazo wanapitia. Na kumbuke hao ndio ambao waliweza kuambiwa ya kwamba serikali ikiingia tutaweza kushughulikia mambo kama hayo.
Yeah, the hustlers.
Yes, yeah, because ukumbuke sasa kama haya tumekuwa tukiona president akilaunch soko, marketplaces and so forth and so forth, na hizo pale zingine ziko pale. Then tukakumbuka.
Kulikuwa na another proposal sometimes back tulikuwa tumesoma ya kwamba kuna mwenye alikuwa na suggestion ya kwamba kama ni haya soko watengenezewe, that is the cooler storage. So kama huyu hizi bidhaa zake zingekuwa zimestoliwa mahali, maybe hazingeweza kuharibika kwa haraka.
Yeah, it's true.
So unaona sasa hizo ni baadhi ya projects ambazo wanafanya nini, because sikatai mtawaletea mwamvuli, mtatengeneza, mtafanya nini, but pia yeah.
Tampe wheelbarrow. Yeah.
Hata wheelbarrow watapatiwa, wengine hata mkokoteni tumeona wakipatiwa, but pia wanafaa pia wakuje na measures ambazo zinafaa kuwasaidia na waendelee.
Yeah.
Then page 6 iko na expert ambao wanasema once new budget will increase taxes na ita depend the poverty level ambayo iko pale. Na ni that is that pia tunaona hapa kwa the CS wa Treasury wako pamoja na that is the control of budget. Na kumbuka control of budget amekuwa akitoa vile government imekuwa ikispend pesa depending na the ministries ambazo zimekuwa pale. Na wakati anasema hawa wanatumia hii, unakuta anakuwa criticize because yeye information yake ametoa ndio iweze kutusaidia. Kama a certain ministry ilipatiwa pesa mingi na tumeona maybe imekuwa ikimisuse kwa hii coming budget, hakuna haja waongezewe pesa. Hiyo pesa inafaa iende kwa ministry ambayo ni important, kama tulikuwa tumesema ni health.
Hakuna haja ya kuongezewa pesa, Mr.
Hakuna haja ya kuongezea because kama hii budget hawafai kutuambia bado wanahitaji renovation ya State House, but na KICC
Kimotho. KICC, we're talking of KICC. MPs kutaka kuongezewa mshahara.
Na ya unaona hiyo mambo yote.
The funny allowances zenye the governors wako nazo za dental.
Dental, governor analipiwa nyumba, rent, na ako na house allowance na hiyo mambo yote.
Rent, I know.
That's why now yeye alikuwa na come out with this report ndio iweze kunini, wakati kutakuwa na hiyo participation, all the stakeholders wakiwa pale wataweza kupeana their own proposals.
Hata magari yao kukua fueled.
Okay, hiyo iko hiyo ninajua hiyo maybe wataenda kuizungumzia pale, but what we are saying is that wacha tuangalie priorities, eh?
Yeah, the priorities.
The priorities tungetaka tusikie hata Ministry of Health imepatiwa kipaumbele, ipewe kipaumbele kabisa. Saizi hata tunaweza suspend, hata kama tunataka kupanda miti nini miti, tuko na hiyo target, eh, tunaweza punguza kidogo hii financial inakuja, wacha tupeleke all the nini resources zote ziende kwa health. So kuna hiyo expert that is wanajaribu kuexplain, wanajaribu kuguide na pia kufanya analysis ya vile the control of budget alikuwa anafanya.
Mr. Kimotho, hata kama watapandisha vitu directly, watapandisha indirectly.
Yes.
For example, if fuel itapanda juu, Mr. Kimotho, transport services zitapanda.
Yes.
It means supply ya machakula pia itapanda.
Yeah.
So when watu wa maduka watapandisha bei ya bidhaa, what do you expect?
Unajua sasa hawana choice because wamesukumwa na pressure inatoka from the other side. So that's why and unajua sasa kulingana na hata vile expert wanasema hapa, the Parliament Budget Office plays a vital role in safeguarding the country's financial integrity and ensuring fiscal responsibility. So unaona the back of it ya hii mambo yote bado inarudi kwa parliament, our members of parliament. This is high time that now you need now to give back something good ambayo wale watu ambao waliwachagua muwaoneshe ile kazi ambayo mlienda kufanya pale, because wakati sasa kama tumeona tu kama that is parliament ili resume session zao, lakini wengine tunaona tu wako tu here and there, here and there, na hawaendi pale bungeni waweze kudiscuss some of these issues, because unajua sasa saa zingine pia kunakuwa na ile quorum ya kupitisha mambo kama haya.
Yeah.
So quorum isipotosha ya kupitisha mambo kama haya, zitakuwa overtaken by event. Unajua kuna mambo ambayo sheria pia kuna nini, ziko na timeline. So ikifika timeline fulani ni ya kitu fulani, kwanza hiyo inakuwa suspended, because hii mambo yote bado itaenda, hata budget yenyewe huwa inasomea pale wapi? That is kule, that is kwa parliament. Na pia ukiangalia minister anakujaga anasoma vitu mingi, sijui hata kama wanakuwa na time, juu at the end of the day nasikia tu ni wanagonga gonga pale. Unajua parliament hakuna makofi.
Yeah, ni kugonga gonga.
Ya, ni kama wamefurahia, ni kama nini, sijui kama wanakuwa na hiyo time ya kuweza kupitia that whole budget. Sijui kama kuna hiyo session wako nazo za kuweza kufanya hii, kwa sababu the other mandate ambao wale wanakuwa wamepatiwa ni the committee ambayo inahusika na haya mambo yote. So this is high time ambao wanafaa waende, that is waweze kuangalia, because unaona sasa kama the Treasury hawa wanasema the report states that the total revenue for 2025 2026 financial year is expected to be 3.385 trillion. Sasa hata tumewapea trillion sasa.
Trillion sasa.
Tumewapatia trillion. So the expert also says that the National Treasury Cabinet, that is the CS proposal That is, sasa unaona proposal yake ni 4.34 trillion budget. So ukiangalia hapo unaona sasa kuna ile expectation yenye wako nayo, kuna ile ambao wanaona saizi, unaona bado kuna ile gap ambayo inafaa ikuwe implemented pale. So that was pia expert pia nikiangalia hapo wanasema pia kuna SHA. Naona hapa wakiangazia sana. Na hiyo ndio naona ikiangaziwa sana.
Sha.
So tungeomba ya kwamba that is pia waweze kuangalia mambo ya. So that is, hiyo ndio mambo ambayo ninaona Standard siku ya leo imeweza kuipatia kipaumbele kwa hizo pages, kwa sababu tunakaribia sana kupanga mambo na budget.
Mambo ya budget.
Yes.
I hope what involve the Kenyans, public participation in that.
Unajua now the challenge is kuna ile interpretation of the public participation.
Yeah, interpretation.
Because sasa huwa wanasema pia the reason as to why tuli elect, that is the leaders, pia wanatu represent pale.
Represent.
Because pia unajua sisi wote hatuwezi toshea kule kwa bunge. That's why tulichagua mtu mmoja aende pale kwa bunge. So wakati yeye anapitisha, amepitisha kwa niaba. That is, na pia kuna public participation nyingine ambayo sasa huwa inakuja through mnatuma memorandums. Mnatuma kama tumekuwa tukiona for over the last few, tumekuwa tukiona kwa gazeti wamekuwa wakitoa hizo memorandum hapa. Wanatoa that is the topic ambayo inafaa, then unatuma maoni yako. Then pia kuna ile public participation nyingine mnaita kwa social hall. Wanakuja, that is wale tunaita clerks wa National Assembly wanakuja pale, mnapeana maoni yenu, that is verbal one on one. So kuna hizo mikakati ambazo ziko pale. So hatujui ni gani ambao watatumia.
Zimekuwa zikitumika zote kweli?
Yes, zimekuwa zikitumika. Yeah, zimekuwa zikitumika, but at the end of the day hata zikitumika, maybe mechanism ya hiyo maoni kuona ya kwamba maoni ya mtu fulani ambayo alisema ama constituency fulani, hiyo na kucompile hiyo information yote ndio iweze ku implemented pale. Sasa hapo ndio the issue, because the other disadvantage, kuna watu pia huwa wanachukulia, wana take advantage of those meetings. Mnaingia pale, mna sign attendance list, lakini yale maoni ambayo muliyasema pale mnakuta maybe kuna some changes ambazo zimeenda zimeuzwa pale, but wanasema muli participate na mulikuwa pale. So pia it all now depends with how now the leaders wataweza kufanya, but right now watu wanaangalia sana especially na hii budget.
Yeah, and we would want to hear from Kenyan citizens. How would you want to be involved in the preparation of the upcoming budget? Talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. And still, the social media platforms, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Tuambie, wewe ungependa kuhusishwa kivipi on the preparation of the upcoming budget? Are you satisfied being represented by your leader, your MPs? Mr. Kimotho, watuambie.
Yeah, watupatie comments pale, na pia nao pia wakuwa waangalifu.
Yeah.
Yani wasinyamaze wakati tunafanya sensitization saizi kama saizi, pia wakuwa on the lookout, waangalie kama kuna hizo memorandum, pia wasaidie wengine ili hii discussion ikuwe pale, ndio pia the leaders waweze kuwa na awareness ya kwamba wananchi pia wako na hii expectation from the budget ambayo itasomwa.
Yes. Yes, and now, Mr.
Yeah.
Kimotho, politics never sleeps. I think not.
Tulisema tukipata hakuna
Hakuna politics hiyo siku.
tujichunguze kwanza kidogo kama bado tuko
Kama mambo iko sawa.
lazima tuchunguze because hiyo ni inakuwaga all over every time.
Yeah, and on the national news, page 1 of my Daily Nation, I can see a highlight. They're saying that ODM will face a Ruto in 2027. That is what the former Prime Minister Raila Odinga said. And they say Mr. Odinga, who recently entered into the pact with President Ruto, says his party will challenge the incumbent in the next elections. Wametoa msimamo wao sasa.
Unajua, the funny thing is that wanajaribu nao pia kucool na pia kuweka ile assurance to their supporters. Unajua kuna kusema na kuna the real implementation.
Na kuna yenye watu wa Kenya wanaona.
Because sometimes hata kama na ndio maana leo tumeongea mambo ya trust. Weka tu trust yako kwa Mungu. Ukiweka trust yako kwa politicians, but definitely utakuwa disappointed 100%.
But I'm quite disappointed, it's true.
Disappointment kwanza, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Yeah.
Because ukumbuke yeye anasema hivyo, there was a time that is tulirudia election, hakuparticipate.
Yeah.
So akafanya, that is the nation ikaspend a lot of money because yeye alienda kule kotini, contest, court ikasema turudie. Then wakati tumerudia yeye akajiondoa. Na unajua kurudia election bado ili cost Kenyans a lot of billions.
Pesa zingine bado pia. Yes.
So unaona definitely sasa unaona haya maneno ya kumtrust na kuwa ngumu, because saizi anasema that is at a contest against the incumbent. The incumbent ni president. Yeye wako na broad based government
Yes, and we want to hear from citizens. Ukisikia the word broad-based government, what's your understanding? What do you understand by the term broad-based government? Watuambie Mr. Kimotho.
Kulingana na mtazamo ya mtu. So inamaanisha yeye mguu ya moja iko ndani, nyingine iko hapa. And that's why ukiangalia hata chama yake kuna wale ambao wako upande wa government, kuna wale bado wako pale. So kuna wale wafuasi ambao wako wame support yeye kujoin the government. Kuna wale pia nao wafuasi nao wako upande huo wanamwambia hapana, sisi bado tuko opposition.
Yes.
So anajaribu kuplay. Saa zingine unaona ana support government agendas.
You remember even what Miss Mother Karua said?
Yeah.
Alimwambia, amewabariki. You know, blessings, yeah.
Yeah, alimwambia mabariki marriage yenyu, tumewapatia kila kitu yenye, endeni vizuri salama kabisa. Ndio sasa hii film tuachie.
Wache kutumia jina broad-based government.
Yes.
Because you can see they're saying that Mr.
Wajua vile watafanya. Yes.
Odinga has been working with Dr. Ruto under the broad-based government arrangement to promote number one, national unity. So the broad-based government, number one objective yake ni to promote national unity, cohesion.
Yes.
And they're saying this led to the appointment of the cabinets, including the governors, that is Hassan Joho. So mbona wanafanya ikae fishy, Mr. Kimotho?
I think this sentiment wanaitoa depending now na the location ama the area mahali yako.
Yeah. But, you know, what is the connection between the appointment of Hassan Joho and the broad-based government? Is it promoting unity? Because they're saying that is the objective.
It is where he was, Coast region.
Oh, yeah, the Coast region.
Yes, yeah.
Okay.
That's why I'm saying it is very it is ni vizuri kuangalia our leaders wanaongea maneno fulani mahali fulani, because pia unajua Coast region ni ngome yake. So lazima afanye hiyo affiliate, afanye hiyo connection ya Joho na hiyo area ambayo alikuwa pale. Yes.
And they say Mr. Odinga urged ODM members to conduct peaceful grassroots election to strengthen the party. He further urged the government to fully devolve county functions.
So ukiangalia hapo hata yeye mwenye saa zingine anasema hii, saa zingine anasema hii, saa zingine anasema hii, but the fact remains, yeye bado ako na damu ya opposition. Yes, hiyo ndio kitu ambayo inafaa ikuwe pale. So na kama kuna damu ya opposition, it also now means that vile anasema ya kwamba watakuwa wata contest pale, hiyo ni kitu ambayo maybe na wale ambao wameungana nao they're supposed to be prepared. Also at the same time anafaa a come out clearly. Anafaa sasa saizi aseme ya kwamba watu wangu wako kule, lakini sasa mimi wacha mimi nirudi nifanye kazi yangu ya opposition, because unaona pia na hao wengine nao bado wameshindwa which is the best way ama which is the best route now to take, because unaona sasa akina Kalonzo, akina that is Wamalwa, Martha Karua, wote walikuwa pamoja. Sasa huyu ameingia pale na bado anasema kwa pande huu. So unaona bado pale kuna mambo ambayo iko pale.
Yeah.
But the fact remains, wale wako opposition, nyinyi mjipange vizuri. Nyinyi mjipange vizuri, mjue sasa huyu kama atakuja ni sawa, kama hatakuja ni sawa. You should now arrange yourself. Hata sasa msifai kushinda hata mkilia ama kumtaja. Wacha yeye ajipange. Yeye akisema hii ni sawa, yeye akisema hii pia ni sawa. Yes. Alafu tena ndio maana nimesema there are some of the statements ambao wanatoa depending on some of the areas. So akienda kuna areas zingine akienda ata clearly ata state ya kwamba wako na government, ana support government agendas.
Yes, and they're working together.
Yes, exactly. Na pia ukumbuke kuna zile statement ambao huwa wanaongea in English na pia interpretation yao in Kiswahili is very different.
Yeah, Kiswahili ni tofauti, yeah.
Yes.
Kwa hivyo kwa broad-based government Mr. Kimotho, bado watu wanapata ile 6000 ya
Tulikuwa watu walikuwa wamesema walikuwa wanangojea hata 3K.
3K nusu kwanza before ikuwe fully.
Nusu. Yeah, before juu sasa yeye alikuwa amesema akipata full ni 6, sasa juu at least ako pale ndani.
Nusu ninakaa nusu mkate, watu wapate nusu ya 3K.
Yeah, at least ka 3K hivi watu wangekuwa wameshapata pata, so bado haijaingia. Yes.
Wakenya pale nje, are you still expecting the 6,000? You remember the promise that the former Prime Minister, that is Raila Odinga, akiingia mamlakani watu Watapata 6K.
Yes.
Sijui mpate 3K kwanza.
Yeah, angepeana deposit kwanza, ambie watu juu mmeona nimeingia kaya kiasi, chukueni 3K, so next time hata sasa nikiingia sasa at least mnaona nitaweza kutimiza.
Deposit ya kupewa watu hopes. Yeah, at least ninawapea guarantee. This is a guarantee. A sure bet.
Si ndio hiyo sasa.
To see if that happens. Personally, I don't know if that will happen. And another stories, hizi stories zimefuatana, that is page 4 and page 5, Mr. Kimotho.
Yeah.
And they're saying that why that is the president, Ruto snubbed two hostile areas on Mount Kenya tour. Hatujaona mahali akifukuzwa? Hatujaona.
Hata hakukuwa hata na any plan ya kumfukuza. He is our president. Yes.
And naona hapo ameandika, kameandikwa iko highlighted, then ameandika some residents say that the president should avoid excuses about bad mood.
Tena umeingiza mambo ya moods.
Mambo ya moods kwa leadership. And they're saying that President William Ruto recent 6-day tour on of Mount Kenya was tactfully planned to avoid heckling, protest and other ugly incidents the nation can reveal.
Yeah.
Was it planned?
Definitely.
It was planned?
Definitely. Hakuna rally ama any visit ijakuwa imepangwa.
Like it's not about watu ni wengi sana, eh? Mpaka wengine wako juu ya mijengo.
Wacha ni unajua sasa tuliona kuna that is kuna okay, nilikuwa naona kwa mtandao wakiwaita wanakwaya because kwaya wanakuwa associated na formality, kama ni uniform, kama ni kila kitu and so forth. Kuna wale ambao walikuwa wamejipanga vizuri sana kuja kuimbia president. Definitely tunakuwa tumejua hiyo ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa pale.
Hiyo ya kuimbiwa ni imepangwa.
Yes. Then pia unaona kwa any meeting, any rally, ikuwe ni ya nani ama ni ya nani, hata kama ni ya nani, zote zinakuwa kuna wale wanakuwa wamepangwa because of a certain purpose. Alafu unajua sasa hii ni politics na pia ile area alikuwa anaenda hawakuwa wanajua vile kumepangwa. So lazima kuwe pia na hao supporters wao na hao waweze kufanya nini, because kuna yule supporter, for example maybe wanaenda Embu, kuna yule supporter mwenye ako Meru, maybe hana means ya kufika pale. So unakuta leaders wana organize wale supporters wanataka kwenda kusupport president kwa hiyo area. Kuna wale supporters pia wengine maybe wanatoka Thika, wengine wanatoka Nakuru. Mtu anataka kusema mimi nataka kwenda kusupport president kwa hiyo area. So unakuta leader wa huko ana facilitate transport ya wao supporters kwenda kusupport supporters wale wengine in that area.
Yes. Okay.
So that is how now it is normally arranged. So hiyo mambo ingine arrangement hiyo ni nyingine yao kando.
Hiyo nyingine yao kando.
Yes.
And the same, prior to the visit, it has emerged some areas were mapped out and marked too hostile for the president and were avoided at all costs. Kwa hivyo the places zilikuwa hostile sana, wali avoid those places, Mr. Kimotho.
Nini definitely, because tumekuwa tukiona hata that is hata Nairobi hakwenda all that is area zote. Kuna zile alienda, kuna zingine.
That is in Mount Kenya alitembea, that is Nyeri, Murang'a, Laikipia and Embu.
Yeah.
And he was initially to visit, but were flagged at flashpoints.
So inakuwa calculated in every area. Lazima kuna, unajua lazima mfanye mapping na pia lazima mchore zile mahali mtapitia.
Mapping.
Yes. Hata akiamua kuja kutembea huku Nakuru, kuna some of the places zingine atapitia, kuna zingine hatapitia, because unajua now in politics pia lazima uangalie ni wapi unapitia ukigain. Then at the same time lazima pia angekuwa closer now to the projects zenye alikuwa anaenda kulaunch.
And talking of projects, pia hapa wanasema ati President William Ruto's rally in Nyeri town after he inspected that is affordable housing units on Saturday. Yes.
So it was a good visit because at the same time pia wale Kenyans ambao walikuwa pale, at least waliona the president alilaunch projects zenye zilikuwa pale, na pia at the same time tulisema watu wakuwa na checklist.
A good visit. And he launched projects.
Yeah, during time of campaign ulisema utatufanyia hii, saizi umekuja umefanya hii, bado tunangojea utufanyie hii. So it is something good always to be there. Ndio tunakaa tuna keep that hiyo record, na pia tunaweza kuwakumbusha ya kwamba haya ndio mambo ambayo yalikuwa pale. Na pia vile ambayo nimesikia wakisema pale, lazima kuwe kuna group ambayo that unajua kuna wale supporters, lazima ukuje na wao ndio wale supporters wa initiate the agenda ambayo ilikuwa pale, because at the same time pia hakuwezi kuwa, unajua sasa pia kuna anti supporters, because ukumbuke sasa especially like what happened na impeachment that is now ya the former deputy president ilikuwa na impact, especially now areas to do with Nyeri na areas zingine ambazo zilikuwa pale. Now pia also speaking of moods, Hiyo moods ili come up because kulikuwa na heckling. Sasa si kwa president. By the way, watu hata hawakuwa na issue na president, walikuwa na issue na some of the leaders. Kuna some of the leaders, hata women representative kama wa Kiambu, kwa hiyo kaunti yake, watu walimheckle sana. So na pia tuliweza kuangalia other leaders pia, ukiangalia kama ni Embu ama kwingine, unaona that is Kimani Ichung'wah vile ilifanyika, that is na Mwangi Kiunjuri vile iliwafanyikia. So kwa sababu watu kuna ile specific target ambao walikuwa nayo pale, na ndio that's why unaona vile kulikuwa pale. But we are very happy that is the president visit ilikuwa so peaceful na well received, na tunasema asikae sana, pia akuje arudi tena ndio hizo project ziweze kukamilika.
He was well received. Launched project. Arudi tena na tena. Yeah.
Yes.
And now that is page 4 of my Daily Nation. Sasa Mr. Kimotho, imefuatwa with another story that is page 5.
Yeah.
And imeandikwa, actually it's highlighted in red. Imeandikwa security scare. Former deputy president tells Mount Kenya region that he will give them a direction to follow within 1 month. And still they're saying that Gachagua accuses the IG Kanja of blessing Mwiki Church kills.
It's something that happened yesterday and pia naona hapa imekuwa highlighted na hapa inasema, "I will not be intimidated, Gachagua says after goons storm church." Walikuwa pile kule PCEA na goons walitokea, we don't know mahali walitokea, wakakuja just now to trying to distract the meeting ambayo ilikuwa pale.
Walitokea.
Na pia tunaona hapa that is Gachagua yeye mwenyewe anasema, "What happened to you, Mr. President? The people of the church prayed for you, yet you have now reached the point of sending goons to attack them."
Goons.
So these are his words.
He sounds so sure with what he's saying.
I don't know how sure he is.
Yes.
That's unasikia pia hapo akiongea mambo ya IG.
Because pia mimi hapa Mr. Kimotho, Mr. Gachagua is saying that we can't be intimidated. Our party is ready. Alafu anasema, don't worry as we get ready for the next polls, as we deal with him. Who is him?
Yeah. So him, we don't, yeah, we don't know him ambaye anasema, but unajua hizi ni zile reaction zao.
Him, wa Kenya, who is him?
Then at the same times, tumekuwa tukiona kuna some of the groups zimekuwa zikijitokeza because unajua pia at the same time pia kuna wale pia who take advantage of this situation. Kama unaweza kumbuka, kuna wakati president alikuwa anatua, some of the criminal gangs wakatokea pale. So kuna pia kunaweza kuwa pia na kitu maybe ilikuwa arranged, we don't know. That is now it is upon the authorities wataenda wa identify.
We don't know. We are not sure.
Pia kuna some of the goons pia who take that advantage of the situation. Pia kuna wafuasi ambao wako against, that is Gachagua. So that's why unaona sasa kulikuwa na ile reaction ambayo iko pale. So yeye mwenyewe kureact now kama ako very sure na wengine, now that is upon him na the authorities now to do the investigation. But depending on those circumstances, it was very uncalled to do this in church.
It was, Mr.
Yeah, afadhali wangeifanya kule kwingine nje, lakini kuenda kufanya attack on church because kuna washirika ambao wamekuja au wamekuja in their normal services, na huyu pia naye amefanya visit kwa sababu alikuwa invited ama aliamua kushiriki pale.
Kimotho. Yeah, it's bad.
So kuna wale nao walipanga mambo mengine. So this is depending ilipangwa na nani ama nani, pia hii si jambo mzuri.
Yeah. And still, the former deputy president, he said, it's okay. We are aware that the Inspector General of Police has asked officers not to come. Only a few plainclothes officers helped because they have constitutional obligation to protect life and property. Mr. Kimotho, it's okay. Ni sawa tu.
Imebidi tu aitikie, but at the same time, kwa sababu ya unajua tumeanza politics mapema sana, so we also maybe sijui kama kuna sheria inaweza kuja maybe ya ku regulate mambo ya politics na pia mambo kama yale mengine.
Yeah.
And also we also calling also that they should also be, kuwe na ile plan just now to protect the property na wale watu walikuwa pale, because kuna wengine walikuwa injured. Nilikuwa naona kuna magari ya watu wengine pia yalikuwa affected pale. So it is also something that needs to be done a balance so that pia kunakuwa na the police around just now to deal now with some of these criminals ambazo wako pale.
Yeah, as we get to end up, because we have 3 minutes, Mr. Kimotho, there is another interesting story.
Yes.
It's saying that betraying the youths, jobs for those with godfathers. Godfathers. Who are the godfathers?
Yes.
Ni ile tu wenye watu wanasema, unasikia mtu akisema niko na connection.
Niko na connection.
Yeah, niko na connection. Ni kama tu mkienda interview, kuna already wanakuwa wamemaliza. So nyinyi tu mnakuja tu pale tu just for side shows, eh. Na pia imekuwa ikiaffect so many people because unakuta kuna wale watu ambao wako na joining qualifications, wanaenda wana apply wanakosa, then kuna mwingine anaingilia pale mkato. Na akiingilia pale mkato, unakuta wakati anapatia hiyo kazi, utakuta performance inaenda chini.
Yeah.
So in order also now for the government now to be able to implement all the agendas ambao waliambia waliahidi wa Kenya, ni vizuri pia wapatie the right people in the right offices na wenye pia wako na the right qualification, because unajua kuna some, in fact in everything, ukiwa na mtu ambaye hakufaa kuwa pale ama hayuko qualified kukuwa pale, kutakuwa na defect ambayo iko pale. You can imagine maybe, yeah, you can imagine kuna mtu aliingia njia ya mkato, akaingia akasomea nursing, akaingia njia ya mkato akaajiriwa pale.
Yeah, it's true. In that office.
So you can imagine kwa zile repercussion ambazo zitakuwa pale. So in all department, hata kama ni polisi, hata kama ni kwa walimu.
Teaching.
Yes, kama kuna mtu aliingilia pale, utakuwa unakuta anafanya vitu zingine ambazo si hazifai.
Kwanza hii mambo ya CBC.
So it's something, yeah, especially kama saizi unaona kuna CBC.
Yeah.
So it is high time hiyo kitu iangaliwe because imekuwa ikitu affect sana.
Wakenya, umepatana na mambo ya connections pale nje. Niko na connections, lazima ukuwa unajuana na mtu so that we can be able to get that position. I don't know, Mr. Kimotho, that's not good.
Yeah, it is. Wacha mambo ikuwe genuine.
Yeah.
Just for the sake of us. Sisi wote.
Yeah.
Kila department ikiwa na mtu ambaye ameingia pale, ameingia in the right place na the right way na amequalify, it is something else.
The right people. Yeah. The right people in the right offices.
Yes.
Yeah, we have 1 minute. What do you have to say to the viewers?
I just want to say thank you for kuwa pamoja na sisi, but you can also grab your copy of Standard and uangalie mambo ya health and science, because hapa kuna kitu anasema silent killers, eh? Diabetes, kidney disease and hypertension ambayo imekuwa ikiaffect watu sana. So waende waangalie ili tuweze pia kuweza kufaidika na the knowledge that is there.
Yeah.
Thank you.
Thank you so much for tuning in for this segment. That is the current affairs, where you make sure that you stay updated of what is happening. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, ICT, driving courses, and hospitality courses. They have various branches in Nakuru County, but still you can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. Still, you can reach out via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Their main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. Thank you so much for tuning in. We are going for a short break, but we are coming back with Money Monday, and let's unlock our minds into building wealth and success. Stay tuned.